Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa ya usiku huu wa saa 8 yanayokujia kwako nami Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Ezra sura ya kwanza, nitaanza ule mstari wa kwanza. Maneno yanasema ya Mungu ya kwamba ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana lililosemwa kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho ya Koreshi. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Sasa nataka tuangalie hapa, kuna mambo makubwa sana yameongelewa, na nataka tuangalie hili neno la Kristo ya kwamba Bwana aliamsha moyo wa Koreshi ili neno lake lipate kutimia. Angalia, Koreshi anaamshwa moyo wake kwa ajili ya lile neno alilolisema Yeremia lililotoka katika kinywa cha Bwana lipate kutimia. Bwana anaweka kitu kwa ajili ya kulitimiza neno lake, kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba Yerusalemu iliyopo Yuda. Angalia, ni Bwana aliyemwekea Koreshi hali ya mzigo kwa ajili ya kuwasaidia wale watumishi wa Mungu ambao wana wa Israeli waliokuwa katika nchi ya utumwa wa Babeli. Nyakati zilipofika, roho ya Koreshi kaamshwa. Ndipo unapoona wakina Ezra wanaanza kuondoka, wanaanza kurudi katika nchi ya uhamisho, wanarudi kwenda Yerusalemu. Angalia, Bwana aliamua kumnyanyua mtu kwa ajili ya kina Ezra, kwa ajili ya kina Daniel, kwa ajili ya kina Nehemia. Hawa watu wote walikuwa katika utumwa. Bwana akaamsha roho ya mfalme yule aweze kusimama kwa ajili ya taifa la Israel. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Maandiko kama alivyosema, kuna namna Bwana amesema kitu kwa ajili yako, ili kile kitu kipate kutimia, lile neno kwako lipate kutimia, lazima ainuliwe mtu. Halafu yule mtu moyo wake uamshwe kama vile ambavyo uliamshwa moyo wa Koreshi. Kwa hiyo ili neno lake lipate kutimia. Mimi sijui unapitia katika hali gani, lakini katika hali unayopitia Bwana atamuinua mtu, ataamsha roho ya mtu anaenda kusimama na wewe na kwenda kushughulika na wewe, anaenda kuachilia muujiza wa Mungu pata kutimia kupitia yeye. Mungu ni roho, anawainua watu. Maandiko anasema yeye anainua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Sasa maombi yetu ya usiku wa leo, maombi maalum kabisa haya, ni kuwaombea watu waliozibeba baraka zetu. Nataka twende tukaombe kwa ajili ya mioyo ya watu kuamshwa kwa ajili ya maisha yetu. Nataka niende nikaombe. Mimi sijui unapitia jambo gani, sijui una uhitaji gani, lakini Mungu atakuja kukutana na haja ya moyo wako, lakini ataenda kuamsha moyo wa mtu mwingine, ataenda kuweka mzigo kwa mtu mwingine. Sijajua kama alishawahi kukukuta hii. Unakuta kuna mtu ambaye anakuja kueleza shida yake, halafu nakuta moyo wako kama umebeba mzigo wake, unatamani vile kuhusika na unamfuatilia hadi unamwambia andika namba yangu hii, nitafute. Kisha unanitafuta, wewe ndio unakuwa una mzigo wa yule mtu kutimiza hiyo shida. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kaeleza shida tena kubwa kuliko ya mtu mwingine, lakini ikaonekana kwako kama haina mzigo. Ni kwa sababu gani? Moyo wako haujaamshwa dhidi ya ile shida ya yule mtu. Lakini huyu mwingine kwa nini umefuatilia? Kwa sababu moyo wako umeamshwa kwa ajili ya huyo mtu, ameamshwa moyo wake kwa ajili ya kwako, ama wewe umeamshwa moyo kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo nataka niende mbele za Mungu siku ya leo, usiku huu wa saa 8, ninataka Bwana aende akaamshe mioyo ya watu waliozibeba baraka zako. Bwana akaamshe moyo wa mtu ambaye kupitia yeye utakuja kushuhudia.
Bwana akaamshe moyo ama mioyo ya watu ambao yamkini umeajiriwa, unataka kupanda cheo. Bwana akaamshe moyo wa bosi wako kukupandisha cheo. Yamkini unafanya biashara, Bwana akaamshe moyo wa wewe kwenda, akaamshe mioyo ya watu ya wewe kwenda kuhudumiwa. Kuna mtoto wangu mmoja akawa ananishuhudia na niambia, baba, mimi ni agent tu wa aluminium sehemu, lakini ninafanya kazi na Wachina, lakini ghafla nilipoenda kwenye ofisi zao, Wachina wakaanza kusema tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu, tunataka kwanza uwe agent wetu, lakini cha pili tutakupa asilimia kadhaa ya kila mauzo utakayoyafanya. Yule mtoto wangu anashangaa, anauliza sasa mimi cha ajabu nini nilichokifanya? Anaangalia anasema, mbona wapo wengine bora ambao wangeweza kupewa hii nafasi, kwa nini tafutwe mimi? Ni kwa sababu Bwana akiamua kukubariki huwa anaamsha mioyo ya watu, halafu anaweka jina lako katika ile mioyo ya watu, halafu anaweka msukumo wa ndani katika ile mioyo ya watu ili waweze kukuhudumia. Nataka niende niombe usiku wa leo saa 8 kwa ajili ya kuamsha mioyo ya watu waliozibeba baraka zako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu, e Mfalme. Usiku huu wa saa 8 unaposema na maisha ya mtu mmoja, kila mmoja mmoja anayenisikia wakati huu, yamkini anayo haja ya moyo wake ambao Mungu aliye hai ameiachilia mbele ya uso wako katikati ya kiti chako cha enzi. Baba, ninakushukuru kwa maana umesema nami, kuna mmoja unamhudumia usiku huu wa saa 8. Ninajua kabisa kuna mtu yamkini anasumbuliwa na madeni, kuna mtu yamkini anasumbuliwa na kukosa amani, kuna mtu yamkini anasubiria jambo lake fulani litokee, hajui aanzie wapi, lakini wewe Mungu unaenda kuamsha moyo wa mtu anayehusika kama ulivyoamsha moyo wa Koreshi kwa ajili ya neno lako lipate kutimia. Mungu aliye hai, kwa namna ambavyo nataka kumbariki mtoto wako huyu, unaenda kuamsha moyo wa mtu ambaye kwa huyo muujiza unaenda kutokea. Baba, katika jina la Yesu ninawatamkia baraka watu wote ambao kwa hao unaenda kuamsha mioyo yao wapate kuhusika na mbaraka wa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka neema na rehema, ukaamshe moyo kama ulivyoamsha moyo wa Koreshi, ili mtoto wako huyu atoke kwenye lango la madeni kwa jina la Yesu, atoke kwenye lango la kudaiwa kwa jina la Yesu, atoke kwenye mateso yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mahali anatamani kwenda viwango fulani, Roho Bwana ninakusihi kwa neema na rehema, usiku wa saa 8 amsha moyo wa mtu mmoja kwa jina la Yesu, kama ulivyoamsha moyo wa Koreshi. E Bwana, unapoenda kumbariki mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka neema ya kuamsha mioyo ya watu ambao kwa hao muujiza unaenda kutokea. Natamka neema ya kuinuliwa kwako, natamka neema ya muujiza wako. Nasema asante Bwana Yesu, kwa maana jambo linaenda kutokea. Maisha haya unaenda kutenda jambo jipya, unaenda kuachilia mambo mapya. Umesema unainua watu kwa ajili ya mtoto wako huyu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake. Unaenda kuachilia neema na rehema, unaenda kuwainua watu. Ninawabariki wale watu ambao wanainuliwa kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninawainua wale watu katika ulimwengu wa roho, ninawaachilia katika ulimwengu wa roho waweze kumfikia mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Mioyo yao ikainuliwe, wasilale wala wasione uvivu, miguu yao ikatiwe nguvu kwa jina la Yesu, viwiko vya mikono yao vikatiwe nguvu kwa jina la Yesu, ili waweze kuja na kuleta zile baraka zilizoamriwa kwa ajili ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninambariki mtu aliyezibeba baraka zako kwa jina la Yesu. Ninabariki neema, ninatamka neema na rehema kwa ajili ya mtoto yule ambaye ni wa Mungu, ametumwa na Bwana kwa ajili yako. Ninatamka neema kwa ajili ya mtoto wa Mungu yule aliyeagizwa kwa ajili ya kukutumikia wewe, kwa ajili ya kukupa baraka wewe, kwa ajili ya kukuletea muujiza wewe, imradi kinywa chako kishuhudie ya kwamba nimemuona Bwana. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haya ni maombi makubwa ya kinabii ambayo yatamleta mtu aliyezibeba baraka zako, halafu moyo wa huyo mtu utakuwa umeamshwa, atakuja kwa spidi sio ya kawaida. Na ninataka kuhakikishia kwamba Utashuhudia kwamba kuna mtu amenyanyuliwa kwa ajili yako. Utasikia na utashuhudia ya kwamba kuna mtu amehusika. Nataka uangalie kuanzia dakika hii, kuna mtu atakuja amezibeba baraka zako, halafu utashangaa amesimama kwa mzigo, kama Koreshi alivyosimama kwa mzigo kwa ajili ya Yuda. Na ndivyo utakavyoona na wewe Bwana amekuinulia watu. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako njema sana kwa ajili ya kuachilia ile sadaka ikapiga kelele kwa ajili ya wale watu ambao kwa hao muujiza wako unaenda kutokea. Unaenda kuamsha mioyo ya watu ambao ile mioyo ya watu waliobeba baraka zako wakaamshwe mioyo yao. Hiyo sadaka itaenda kupiga kelele katika ulimwengu wa roho. Ukiwa ndani yako unasukumwa, ndani yako unasukumwa kuachilia sadaka kwa ajili ya watu ambao Bwana anaenda kuamsha mioyo yao, basi utaachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na usiku huu mwema.